Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallimu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba'a atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Mama zangu, dada zangu, khatawat za kuelekea katika pepo zinaanza kwanza na mtu kuwa na muono, vision yake anapotaka kuingia katika ile janna, iwe hii ndiyo inaomshughulisha fikra zake na harakati zake zote za kimaisha, awe ajitizama pale ambapo atashukia yaum alhisabi wal jaza. Mwanadamu akifikiria hii fikra kulli, fikra ambayo inamtoa katika kupoteza wakati wake kwenye mambo ambayo hayana maana, akawa saa zote wafikiria wapi nitashukia mimi katika janna, amin firdausi al-a'la, nitashukia katika firdausi ya a'la ya juu. Tumeambiwa idha sa'altumul janna fas'alul firdaus al-a'la, mukiomba janna musiombe tu kuingia janna ukasema atuombe Mwenyezi Mungu atuingize peponi. Aa, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuingize firdausi al-a'la, yani daraja ya juu kabisa katika pepo. Sasa hiyo ndio ruya iwe yetu, yani muono wetu tujione tuko ndani ya firdausi al-a'la insha Allah Ta'ala. Semeni amin. Kisha tuwe na risala. Risala ni mission. Ukisha kuwa na vision lazima uwe na mission. Mission ni kwamba saa zote wewe wafanya matendo ambayo matendo yale yatakuingiza wewe katika firdausi al-a'la. Kwa hivyo umekuwa na vision kwanza, umejiona uko katika firdausi al-a'la, kisha umekuwa na mission. Mission yako ni kuwa zile amali unazozifanya, amali zako iwe ni amali zenye kukupeleka wewe katika hiyo firdausi ambayo ndio unaidream, unaota wewe ukilala saa zote waota kwamba mimi niko katika firdausi al-a'la. Hatua tatu ndizo muhimu zenye kutufanya sisi kupata firdausi al-a'la. Hatua ya kwanza ni bina al-ma'rifi, kujenga maarifa yetu ya kujua Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hatua ya kwanza muhimu kabisa. Na hatua hii haikubali zile adhari zetu. Zile adhari zetu zipo katika juziyat, adhar, excuse ambazo sisi hujaribu kuzitoa. Mimi sikusoma Qur'ani wala sikusoma sunna. Twatafuta visababu vidogo vidogo ambavyo hakika yataka tuziepuke visababu vile. Juzi niliona mama mmoja akisema amehifadhi Qur'ani na umri wake ni miaka 60. Hawa ni wanawake wa Firdausi al-A'la. Angalia, hakusema kwamba mimi umri wangu ni mkubwa, kwa hivyo mimi masala ya kusoma kuhifadhi Qur'ani kwangu itakuwa ni uzito. Kwa sababu ukihifadhi Qur'ani Hata ikiwa ni uzito wako kwa wewe kuhifadhi, mfano aya moja ya kuchukua pengine dakika 10 au 20 kuhifadhi, lakini wajue kila ukikariri ile aya na thawabu kule zinaongezeka. Sio kwamba wewe ukikariri aya ya Qur'ani inakuwa thawabu ni mara ya kwanza. Mfano tuchukue umesoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ukirudia tena aya hii ili uweze kuihifadhi unapata thawabu nyingine. Ukirudia tena unapata thawabu nyingine. Ukirudia tena una thawabu nyingine. Ukirudia tena una thawabu nyingine. Kwa hivyo tusije kusema umr wetu ni mkubwa, kwa hivyo sisi hatutoweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu wala kuhifadhi maneno ya Bwana Mtume kwa sababu ya umri wetu. Nimewapatia mfano kwamba yule bibi amehifadhi Qur'ani, asema mimi nimehifadhi Qur'ani na umri wake miaka 60. Sidhani katika holi hii kama watakuwepo kuna watu wenye umri wa miaka 60, basi waweza kuhesabiwa kwa vidole, ni wachache sana. Sasa katika hii janibil maarifa, kujenga maarifa yetu ya kujua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza kwanza na tilawa, kuisoma Qur'ani na kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke ambaye anahitaji pepo ni lazima aishi na Qur'ani saa zote. Alladhina yatlunahu haqqa tilawati, alladhina yatluna haqqa tilawati, wanaisoma Qur'ani haki ya kuisoma. Kuisoma Qur'ani haki ya kuisoma ni nini? Ni kwamba wewe hushibi au hutosheki na kusoma Qur'ani. Wakati wako wote ukimaliza shughuli zako ndogo ndogo huko za nyumbani, ule wakati uliobaki unaketi na kitabu cha Mwenyezi Mungu na kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hii ni step ya kwanza. Step ya pili ni kuhifadhi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unayasoma na unayahifadhi. Na tunapohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu itabadilika hii jail, hii generation yetu itabadilika, na walillahi alhamd imeanza sasa kubadilika. Tunakuta sasa, unakuta kuna vijana wetu alhamdulillah, miaka kadhaa ya nyuma nakumbuka katika early 70s tulikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani lazima twende Pakistan au India tulete mahufadhi watusalishe tarawih. Lakini leo la, alhamdulillah, ukiingia kwenye kila msikiti, ila ile misikiti ambayo bado imekaliwa na watu wenye tabia za ukoloni na kuogopa kuona kwamba zile mimbari watakufa wao juu yao, juu ya zile mimbari, hawataki kutoa nafasi kwa vijana. Mimi alhamdulillah pale msikitini kwetu tuna mahufadhi karibu 10, na wao ndio wanaswalisha swala zote. Swala zote wao ndio wanaswalisha kutokea fajiri, magharibi na isha, wakiwepo hata sala zote wanaswalisha. Na anaona fakhri kwamba kwa nini tusiwape vijana nafasi wetu ili wahisi kwamba wao ni juz katika mujtama wa kujenga ule mujtama. Sasa ile inahamasisha wengine, wale ambao walikuwa hawapendi kwenda kuhifadhi, wakiona wenzao waswalisha na wao hutamani, na mimi kingeweza kuswalisha, na yeye anakwenda kuhifadhi. Kwa hivyo ni njia moja ya kuwa encourage vijana kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapo matatizo tu kwa baadhi ya mama zetu ambao Mungu awape hidaya, wana uzungu uliopita kiasi. Swali lao ni kuwa mtoto akienda kuhifadhi Qur'ani kisha itakuwaje mambo ya skuli? Mambo ya skuli yatakuwaje? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wewe wauliza mtoto akienda kuhifadhi Qur'ani mambo ya skuli yatakuwaje? Mwache ahifadhi Qur'ani, akimaliza mlete kwangu, nitakuonesha skuli yake itakuwaje.
Mishampeleka mtoto standard 8 alohifadhi Qur'ani, na nikimpeleka kwenye shule watoto 165, wale walimu wa skuli wakasema huyu ataweza kutoboa. Mtihani wa kwanza uliofanywa akapata 420. Pata 420. Akawashinda wale wote ambao walikuwa wamesoma kwa muda wa miaka 11. Yeye amekwenda 8 direct. Kitabu ambacho kina baraka. Kisha wewe wasoma wasema mtoto wako akihifadhi Qur'ani itakuwaje? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora kati yetu sisi ni yule aliyojifundisha Qur'ani kisha na yeye akafundisha watu wengine. Jana tulikuwa tukifungua msikiti uliojengwa na mama yetu Hababa Aisha, Mwenyezi Mungu amjaze khairi, amejenga ni wakfu wa sadaka jari ya mzazi wake. Alipata wapi pesa za kujenga msikiti huu? Kwa kusomesha Qur'ani. Msikiti umecost millions of shillings, lakini pesa alizipata wapi? Kwa kusomesha Qur'ani. Kwa kusomesha Qur'ani ndio amepata uwezo na akajenga msikiti wakfu wa mzazi wake. Angalia Qur'ani inavyofungua milango ya khairi. Kwa hivyo sisi lazima tushikane na Qur'ani kuhifadhi, tushikane na Qur'ani kuifahamu. Haitoshi sisi kuwa tunaisoma Qur'ani, haitoshi sisi kuhifadhi Qur'ani, lazima tufahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani. Sababu tukifahamu yaliyomo ndani ya Qur'ani hatutoshughulishwa na mambo ya kidunia ya upuzi upuzi na ushindani ambao hauna maana. Sisi twapoteza nyakati zetu nyingi katika mambo ambayo hayana maana, lakini tukiwa ni watu tumeshughulisha wakati wetu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, tutashughulishwa na kutafuta Firdausil A'la. Hamu yetu itakuwa wapi mimi nitaingia katika Firdausil A'la? Mimi stage yangu itakuwa ni ipi katika Firdausil A'la? Utakuwa huangalii tena upuzi wa dunia na uchafu wake. Step ya nne ni tadabbur al-Quran, tilawa, hifdh na faham na tadabbur. Atuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun, aambiwa Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kitabu tumekuteremshia. Kitabun anzalnahu ilaik, tumekuteremshia wewe. Mubarakun, kitabu chenyewe kina baraka. Liyadabbaru ayati, ili wazizingatie zile aya za Qur'ani. Waliyatadhakkara ulul albab, na wale wenye akili wakisawasawa wawe ni watu watazingatia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuwa na tadabburi ya Qur'an pasina kuwa unafahamu lugha ya Qur'an. Kwa hivyo katika priority zetu kina mama, lazima tuwe na bidii ya kusoma lugha ya Qur'ani, lugha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakhri yetu na i'tizazi yetu, kujifakhiri kwetu iwe ni kujifakhiri na lugha ya Qur'an, kwamba mimi najua lugha ya Qur'an. Na mimi natatamani siku moja iwe mihadhara kama hii, watu wakizungumza wazungumze kwa lugha ya Qur'an, iwe hamna haja ya kutafsiriwa kwa lugha nyingine, iwe tukija hapa tunazungumza kwa lugha ya Qur'ani moja kwa moja, na insha Allah hilo litapatikana nalo pia. Semeni amin. Tuwe ni watu wenye kuzingatia Qur'ani. Tukizingatia Qur'ani tutapata nini? Tukizingatia Qur'ani tutapata kitu gani? Tukizingatia Qur'ani tutapata ufahamu mzuri wa kufahamu kwamba hii dunia sipo pahali pa mtu kufanya ndio makao yake. Tukifahamu, tukizingatia Qur'ani vizuri, tutafahamu kwamba hapa duniani ni pahali pa kupita.
Ishi namna utakavyoishi, utaishi zaidi ya miaka 70, nakupa 80, nakupa 90, kisha baadaye utafanyaje? Utaondoka. Tukizingatia Qur'ani vizuri, tutakuwa twajiandaa, na hii ndiyo kulliyati ambazo yataka mwanadamu saa zote awe anazifikiria juu yake, kufikiria kwamba hapa katika hii dunia sipo pahali pa kukaa milele. Kwa hivyo harakati zetu zote tuzigeuze ziwe ni zenye kutusaidia sisi kwenda katika Firdausil A'la. Harakati zetu zote tuzifanye ni haraka zenye kutufanya sisi kwenda katika Firdausil A'la. Tafanya vipi kiwa kila unalolifanya iwe ni lenye kukupeka wewe katika Firdausil A'la? Haya, tuchukue zile haraka zetu za kila siku tunazozifanya. Wewe unaingia jikoni asubuhi baada ya salatu alfajiri na kusoma adhkaru sabahi na kusoma Qur'ani na kuleta dua na istighfar. Unaingia jikoni asubuhi kufanya breakfast. Sawa? Breakfast ni nini? Futuru, sio? Au chakula cha asubuhi, sio? Kwa nini tusibadilishe ile breakfast tukaifanya ni ibada? Vipi tutaibadilisha? Si ni tumeingia kufanya kazi ya jikoni? Vipi tutabadilisha badala ya kuwa ni kazi ya jikoni iwe ni akhira yetu pia tumeipata, tukiwa na nia njema. Ya Rab, na watayarishia watoto wangu futur, wapate nguvu ya kufanya ibada, wapate nguvu ya kufanya dhikrullah, wapate nguvu ya kuleta istighfar. Tayari ile breakfast yako, ile haraka zako za kutayarisha zote ni thawabu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia kila haraka yako unaweza ukaigeuza ikawa ni khairi, si khairi moja, khairi zaidi ya moja, lakini kwa nia yako, innamal a'malu binniyat. Ukitoka kwenda kwenye shughuli zako, wenda kwenye shughuli ya kutafuta dirhamu na dinar, lakini ukasema ya Rab, mimi nenda kutafuta riziki ya halali nipate kunusuru dini yako. Mimi nenda kutafuta riziki ya halali nipate kunusuru dini yako ya Rab. Allah, nisahilishie mimi kwenda kwenye amali zangu, lakini lengo langu si kukusanya dunia kwa ajili ya dunia, na kusanya dunia kwa sababu ya kunusuru dini yako. Imegeuka ile amali yako, imegeuka kuwa ni ibada kwa sababu ya nia yako. Lakini mpaka tuwe ni watu twaweza kufikiria aya za Qur'ani vizuri na kuzingatia vizuri. Hatua ya tano ni al-amalu bil Qur'an. Qur'ani na sunna za Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi hazikuletwa kwetu sisi ziwe ni za kusoma kwa kupata baraka peke yake. La, kupata baraka inatakikana na kupata thawabu zitatakikana kwa kusoma, mujarrad tilawa utapata, lakini hiki kitabu ni nidhamu ya maisha ya mwanadamu. Namna gani uishi na watoto wako, utapata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufundisha na hadithi za Bwana Mtume. Namna gani uishi na jirani yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuta Qur'ani imekueleza. Vipi wewe utaishi na wazazi wako, Qur'ani imekueleza. Vipi wewe utaishi na wale watu ambao wako chini yako, kama wewe pengine una masulia, kuna na watu wako chini yako, wewe ndio unawasimamia. Qur'ani pia na mafundisho ya Bwana Mtume inakueleza vipi utaishi na watu. Kwa hivyo Qur'an na Sunna zinatakikana zitumike katika maisha yetu, wala zisiwe ni mujarradi wa kusoma na kuhifadhiwa na kufahamikana na kuzingatiwa peke yake, bali lazima zibadilike ziwe ni sulukiyati zetu katika maisha.
Tayib, hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni bina al-iman. Umejenga maarifa yako mazuri kwa kusoma, kwa kuhifadhi, kwa kufahamu, kwa kuzingatia, kwa kutumia. Kule kutumia ndio inawalid hatua ya pili. Unapotumia ndio sasa unajenga imani yako, na al-iman yazidu bitaa. Imani inazidi ya mwanadamu anapofanya taa, mwanadamu anapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza yale ambayo Allah amemfaradhia mwanadamu. Zile taa ni darajat. Huwezi ukasema wewe unafanya ihtimam na sunan lakini unaghafilika na faraidh. La, sivyo hivyo. Lazima uanze na faraidh. Ukitaka kufanya taa unaanza na mambo ambayo ni faradhi kwako kwanza, utekeleze yale ambayo ni ya faradhi, kisha ndio uhuishe sunan au ufanye ijtihadi katika sunan. Katika suna ambazo yataka sote tufanye bidii juu yake ni suna ambayo tumeghafilika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja wale wema waliotangulia, kanu qalilan, katika surati Dhariyat Allah Subhanahu wa Ta'ala sema kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, yani usiku walikuwa wakilala wakati mchache. Wa bil ashari hum yastaghfirun, wakati wa sahar wanaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, wanawapa wale wenye kuomba, bali wanawapa na wale ambao hata hawaombi. Kwa hivyo qiyamul layl, dabu salihat, ndiyo jambo ambalo wema waliotangulia wakitajwa katika Qur'ani wanatajwa ni watu walikuwa wakisimama usiku, thuluthi ya mwisho ya usiku, wanalingania, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile Firdausil A'la tulioitaja kwamba ndiyo ru'ya yetu tulioiwekea, au ndio vision yetu tulioiwekea. Wanamuomba Mwenyezi Mungu kila usiku, Allahumma inna nas'aluka firdaus al-a'la, Allahumma inna nas'aluka firdaus al-a'la, Allahumma inna nas'aluka firdaus al-a'la. Wanamuomba Mwenyezi Mungu katika kila usiku. Yaani unafanya qiyamul layl, unasali raka mbili, kisa mbili mpaka 13, na huku katika witri yako unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuomba Mwenyezi Mungu rahma zake, na unamuomba Mwenyezi Mungu al-Firdaus al-A'la. Katika mambo yenye kujenga imani ya mwanadamu na ambayo ni amal nyepesi kabisa ni mulazamatu dhikrullah. Mwanadamu kujilazimisha na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani saa zote ile istighfar na dhikrullah na tasbih na tahmid na takbir ziko kwenye ulimi wako. Yani ujizoweze wewe saa zote unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kina mama hapa kwa sigha khasa. Ingetosha kwamba wadhakirina Allah ikitajwa wanawake pia waingie ndani. Lakini Mwenyezi Mungu akawataja na wao kikando, wadhakirat, na wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana katika kina mama. Kwa hivyo mtu akijizoweza kumtaja sana Mwenyezi Mungu, kwanza unapata usalama Kwa sababu ulimi wako ukiwa saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu unapata usalama, hutaji watu. Na hiyo ndio salama, kwa sababu ukimtaja mwanadamu ni dhambi, lakini ukimtaja Mwenyezi Mungu ni thawabu. Ukimtaja mwanadamu ni fitna, ukimtaja Mwenyezi Mungu ni rahma, ukimtaja mwanadamu ni balaa, ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sakina, ukimtaja mwanadamu zitaleta kwa pengine hata kumwagika damu, lakini ukimtaja Mwenyezi Mungu utapata utulivu wa moyo. Kwa hivyo wewe saa zote ukikaa ukitaka kuleta yale hadithi zetu zile ambazo kina mama mara nyingi Mwenyezi Mungu illa man rahima Allah, wengi wao huwa wakianza tena, wakianza wanaanza na mukaddima mzuri. Wewe utaona kwamba huyu akimaliza utangulizi wake huu hatoendelea tena na dhambi yenyewe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Tena tuko katika mwezi wa Rajab. Rajab ni mwezi wa hurum, ni katika ashhurul hurum, miezi mitukufu. Dhambi zake ukifanya zinakuwa ni nyingi. Ukifanya dhambi katika mwezi huu madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Haya, na kusengenya jamani haramu. Haya, angalia utangulizi, astaghfirullah. Amekumbuka yuko katika ashhurul hurum mbili, kisha amekumbuka kusengenya ni haram tatu. Zote hizi ni awamil za kumfanya mtu arudi nyuma, asiendelee na kuifanya lile kosa. Lakini pamoja na utangulizi wote huu ambao una mtu akikaa akifikiria zile, mwili wake unasumka sana kuona kwamba mtu amekumbuka ashhurul hurum, amekumbuka kwamba kusengenya ni haram, na ameleta istighfar, amemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha anasema lakini inabatilisha yale yote aliyokuwa ameyafikiria. Sema lakini fulani amezidi. Subhanallah. Sasa kukumbuka kwamba ni ashhurul hurum iko wapi? Istighfari iko wapi? Kwamba kusengenya ni haramu iko wapi? Yale yote ameyafanya, kisha sema lakini fulani amezidi. Haya, sasa tumpeleke kwa operation apunguze, sio? Kinachozidi sikupunguzwa. Sasa tumpeleke wapi afanywe operation apunguze? Amezidi nini kwanza? Amezidi mikono imekuwa mirefu, miguu imekuwa mirefu, nini, kitu gani kimezidi? Yaani sheitani angalia anavyomchezea mwanadamu. Lakini wewe ukiwa ni mtu dawamu dhikr, sheitani hawezi kukurubia. Katika mambo yenye kukuza imani ya mwanadamu, mwanadamu saa zote kufikiria kuondoka katika dunia. Hamna jambo ambalo linasaidia kukuza imani ya mwanadamu kuliko kwa mwanadamu kukumbuka kwamba yeye hapa katika dunia hayupo kuishi milele. Ndio Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akasemaje? Akthiru min dhikri hadimil ladhat. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam atufundisha kwamba tukithirishe kutaja mambo yenye kukata starehe. Nayo ni nini? Ni mauti. Hakuna darsa kubwa kwa mwanadamu kuliko kwa mwanadamu kukumbuka mauti, au mwanadamu anapohudhuria pahali kuna mayit, ni jambo kubwa lenye kumsaidia mwanadamu kujirakibisha katika maisha yake. Lakini maal asaf, sisi leo huhudhuria sehemu kuna janaza, tukalia, tukiingia kwanza tukapiga ukelele wa kilio, sijui ni wa ukweli ule kilio kile mimi au ni cha msanaa. Maana utaona watu wafuatana wawili watatu, wazungumza mambo yao za kidunia yao, wazungumza hadi wazungumza wacheka, wakifika kwenye ule mlango wa nyumba ule unasikia ameanza kulia. Sasa dakika moja tu huku wazungumza mambo yake na kucheka na nini, sasa kilio kile kilio kweli.
Au ni kujitasanui tu, kujifanya kwa sababu wasema eti kama hukulia yule mwenzako atakuona huna ruhuma na yeye. Sasa dakika moja mtu atapiga kelele, mara pap watanyamaza. Yaani ile mimi hakika kusema ule ni kule ni kuchezeana kule. Yaani mtu analia, unaona kelele, mara amenyamaza tu hivi. Haiwezekani mtu kunyamaza hebu wewe kama unalia kikweli kweli utaweza kunyamaza tu hivi mara moja hivi? Eh? Lazima itachukua time kidogo mpaka utafanya hivi mpaka kisha ndio unyamaza. Lakini hivi tu mara kwa hukuwa ukilia kilio cha kikweli kweli, unajidanganya nafsi yako tu na kumdanganya mwenzako. Kwa hivyo dhikrul maut wa ma ba'da al maut, hamna jambo lenye kumsaidia mwanadamu, lenye kumfanya yeye ashughulike na akhira yake kuliko mwanadamu kufikiria kuondoka katika hii dunia. Na katika barzakhi itakuwa vipi maisha yako? Je, itakuwa ni raudhatun min riyadhil janna au itakuwa hufratun min hufari niran wal iyadhu billah? Je, katika hashr, kwenye uwanja wa hisabu itakuwa vipi? Je, nitapewa kitabu changu kwa mkono wa kulia? Haya ni masala muhimu sana yataka yashughulishe akili zetu kuliko yale mambo mengine madogo madogo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana juu yake. Sisi twashughulishwa na nini? Twashughulishwa na riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Twashughulishwa na watoto, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa anayemtaka mtoto wa kike, wa kiume, wayaj'alu man yashau aqima, na yote anayetaka anamfanya kwamba hazai kabisa. Twashughulishwa na kutafuta mali, in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa ni mafukara Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa mali kutokamana na fadhila zake. Lakini sisi yataka tufanyeje ili tupate ziliyoko kwa Mwenyezi Mungu? Istaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum, kithirisheni kuleta istighfar, innahu kana ghaffara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe sana wanadamu. Yursili samaa alaykum midrara, atawareshtemshia mvua. Wayumdidkum biamwalin wa banin, atawapa mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Al-istighfar, lazim al-istighfar. Man lazama al-istighfar, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Hamu yoyote Mwenyezi Mungu atakupa faraja, na dhiki zote Mwenyezi Mungu atakupa makhraj. Elzam al-istighfar, jilazimishe na kuleta istighfar saa zote, saa zote kuwa ni mtu unaleta istighfar, sema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Usichoke kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukikithirisha kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kufanya maisha mazuri, kukupa watoto wazuri, kukupa na mali, kukupa na janna. Wataka nini zaidi hivyo? Nukta ya tatu, tumezungumza maarifa. Ya pili tumesema ni nini? Iman. Nukta ya kwanza tusema ni nini? Al-maarifa. Nukta ya pili tukasema nini? Iman. Nukta ya tatu, ambazo mambo haya matatu tukishikana nayo kisawasawa, tutakuwa ni watu wa kwenda Firdausil A'la. Qur'ani, tumesema maarifa ni Qur'ani, tusome, tuhifadhi, tufahamu, tuzingatie, tutumie katika maisha yetu. Huko hiyo ni janibi ya maarifa. Na janibi ya iman, tutekeleze ma faradha Allahu alaina, na tuhuishe sunan, na tuwe ni watu wenye kukithirisha kukumbuka kuondoka katika hii dunia. Jambo la tatu, Tuwe na tabia njema, akhlaqi njema. Akhlaqi njema tumeambiwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndiye uswa kwetu sisi. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi muna kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi uswa, kiigizo chema. Wataka tabia njema, msome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maal asaf, sisi tumeteremshiwa iqra, lakini ukweli wa mambo ni kwa sisi twasoma kimaslahi. Mtu asoma apate kazi, akishakupata kazi hana cha kusoma tena. Yataka tubadilishe kusoma kwetu iwe ni ibada, haikomi, saa zote tuwe tunasoma. Tumsome Mtume sallallahu alayhi wasallam akhlaqi zake, na tumsome Mtume alikuwa akiwa vipi ndani ya nyumba yake. Na huu muhadhara huu ilikuwa ikipande hiki, Mtume ndani ya nyumba alikuwa ataka waambiwe waume zenu. Tupo pamoja? Tupo pamoja au mmekwenda majumbani kwenu? Mumechoka kukaa? Mmechoka kusikiliza? Sasa nawauliza swali, kipande hiki Mtume ndani ya nyumbani kwake, nani ataka alikuwa muhadhara huu alikuwa tolewe kina nani? Ha? Aha, kina baba zenu nyinyi watoto, kina waume zenu nyinyi kina mama. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu waume wengi suna zao ni moja tu ambayo kina mama hawaipendi. Suna yao ni moja tu na kina mama hawaipendi suna hiyo. Na mimi sihitaji, taiacha hivyo hivyo. Vipi alikuwa Mtume ndani ya nyumba? Ukitaka kujua mwanamume ni mzuri, usimuulize msikitini, muulize nyumbani kwake. Usimuulize msikitini, kwa sababu Mtume hakusema mwanamume mzuri ni yule msikitini anakuwa na tabia njema. Tumesema khairukum khairukum li ahli, yule mbora ni yule mbora nyumbani kwake. Kuna na waume wengine wakitokeza wake wakisikia babake fulani waja, babake sijui nani, tumite babake nani, babake yoyote yuaja, akigota mlango nyumbani kule, jamaa watoto wanyamazishwa, simba yataka kuingia ndani ya nyumba. A'udhu billah. Yani watu yastaidhun, watu watafuta usaidizi kwa Mwenyezi Mungu, simba yuaja ndani ya nyumba huyu. Jamani, jamani, watoto wanyamazishwe, baba yenu yaingia, baba yenu yuaja. Badala ingekuwa baba yuaje, watu wafurahi, mlango ufunguliwe, lakini watu yastaidhuna billah, tuomba usaidizi kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu asije yakatokea kutokea. Siku moja nimeitwa hapa, kitu very funny. Maisha yangu sijasikia maneno kama yale niliyosikia siku hiyo. Mzee mmoja tumeswali salatu al-isha, akaja akaniita, kwa hisani yako, kwa hisani yako twende na mimi nyumbani. Kaona ile ilhah, ni mtu mzima, kama twende. Tukaenda. Tukiingia ndani ya nyumba, kuna msichana amesimama hapa amebeba mtoto. Kuna na kijibarobaro kingine kimesimama hapa. Haya baba, umenileta hapa kuna nini? Asema msikilize huyu kisha msikilize na huyu. Kaambia hebu semeni. Yule bibi akasema, mimi hapa sisemi jambo lolote, jawabu lake huwa mmepewa talaka. Yule msichana asema sisemi jambo lolote, nikisema jambo jawabu lake ni talaka. Nikisema mtoto hana maziwa, shakupa talaka.
Sasa wewe watoka hujatupa matumizi ya leo, shakupa talaka. Kamuuliza ule bwana, hizi talaka nyingi hizi tukazifanyia hisabu kwa siku moja karibu talaka 10. Tukizipigia hisabu kwa mwezi ni karibu talaka 300. Tukizipeleka kwa mwaka karibu talaka 3,600. Kwa muda wameoana ni karibu talaka 30,000 na shei. Maana kila siku na wao miaka 10 wameishi. Na hivyo ndio huo mchezo wa kila siku hizo talaka. Kamuuliza yule baba, haya baba, hizi talaka 30,000 ulizitoa wapi wewe? Ulizitoa wapi hizi talaka nyingi hizi? Huwa ananikasirisha. Kaambia sasa ukikasirishwa utoe talaka. Sasa nyinyi kumia hawa watoto wote hawa mmezowazaa hawa wote ni watoto wa zina. Sababu hamna nafasi tena nyinyi. Talaka ni tatu tu. Ya kwanza tena hufai kuitoa mpaka iwe kuna dharura ya kuitoa. Yaani yule mama hasikii, kila unavomuona hakuna njia, umetumia wazazi wake na nini. Lakini wewe kila jambo talaka, kila jambo talaka, mpaka tukizifanyia hesabu 35,000 talaka. La haula wala quwwata illa billah. Kama wewe katika ulimwengu gani wewe? Yaani 35,000. Si talaka tatu jameni. Talaka 35,000. Sasa mtu kama huyu utamhesabu binadamu aina gani? Sasa ya lazima tujue kwamba akhlaki zetu mzuri ni ndani ya majumba yetu. Sio wewe ukija hapa mbele za watu ukawa mzuri, lakini ukirudi nyumbani kule kwa mumeo wewe huna akhlaki mzuri, bado hujawa na akhlaki mzuri. Na nataka mwanamke aelewe, unapoolewa wewe, mtu ambaye ana masulia na wewe, mwenye amri yako ni mume wako, sio mzazi wako. Sio babangu hataki, mamangu hataki. Wewe ukishakuolewa mume wako ndiye anayetaka au kutotaka. Kwa hivyo lazima tuwe na ikhtiyari mzuri ya waume wazuri, na ndio Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akataja kwamba wakiwajieni nyinyi munaeridhika na dini yake na tabia zake. Na tabia ni kilma shamila, ni kilma kipana sana. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, the latest imba kitabu kimeandikwa ni Nadhratun Naim, ni volumes. Tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni volume, volumes, volumes ya vitabu. Nadhratun Naim fi akhlaqi Sayyidil Mursalin, hiki ni kitabu cha mwisho currently kimezoandikwa juu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo masala ya tabia tusichukulieni ni masala madogo. Masala ya tabia njema ndiyo kila kitu katika maisha yetu, na tukiwa na tabia njema la shaka tutaingia katika Firdaus al-A'la. Lakini ikiwa tabia zetu ni za hasad, tabia zetu ni za fitna, tabia zetu ni za kubughudhiana, tabia zetu ni za kukatana, tabia zetu ni za kutukanana, tabia zetu ni chafu, hatuwezi kuwa ni ahlul janna. Sasa tukitaka kuwa ni ahlul janna, kila mmoja afanye bidii kujirakibisha tabia zake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, aqrabukum minni majalisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa, wale watu watakaokuwa karibu na mimi siku ya kiyama ni wale watu watakaokuwa na tabia njema. Allahumma hassin akhlaqana, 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 Allahumma hassin akhlaqana. Saa zote tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengeze tabia zetu, kwa sababu matatizo yetu yote kwenye majumba yetu, sisi na watoto wetu, Sisi na waume zetu, sisi na wake zetu, sisi na mama zetu, sisi na baba zetu, matatizo utaona makubwa zaidi yapo katika akhlaqi zetu, na hili haliwezi kupingika. Nenda kaziangalie talaka nyingi zinazotolewa, fuata talaka moja hadi nyingine, uniletee talaka moja iliyotolewa isiyokuwa msingi wake ni tabia mbovu, ndio talaka ile ikapatikana. Tabia mbovu ima kwa mume au kwa mke. Kwa hivyo tabia njema alotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio suluhisho ya matatizo yetu katika dunia hii. Na ni talakhis katika hizi tabia njema, tabia mbili muhimu zaidi. Tabia ya kwanza, kuwa na subra. Mwanadamu awe na subra katika maisha yake, kusubiri, kuvumilia katika maisha, kwa sababu maisha yanapanda shuka nyingi. Mwanadamu akiwa na subra ataishi vizuri. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni husnul kalam, mtu kujifundisha kusema maneno mazuri. Utaona mara nyingi yale matatizo yanayotokea, kama mmoja alisema, sikuamini mimi kama sikumsikia yule shekhe amesema, siamini kwamba chumvi inaweza kuwa ni sababu ya talaka. Chumvi. Lakini angalia ile chumvi imekuwa sababu ya talaka kwa sababu ya nini? Sio ile chumvi, lugha chafu. Yule bwana amewekewa chakula, akikionja, chakula hakina chumvi. Aambia samahani, nimeghafilika. Yalikuwa yaeshe pale. Lakini yule bwana kwa sababu hana akhlaki njema, unajua alimjibu nini? Kwenu hukufundishwa upishi, watu wa kwao nani aliwaleta pale? Yule ashaomba msamaha alokosea, watu wa kwao waliwaleta pale ni nani? Na yule naye kwa kusikia vile alitajua watu wa kwao, akamwambia wa kwenu ndio hawajui kabisa kupika. Afadhali wa kwetu wapunguza chumvi tu, lakini wa kwenu hawajui kabisa kupika. Usinitajie watu wangu. Ambia wale wangu uliowataja si watu, nishakupa talaka. Ambia na furahi, alhamdulillah rabbil alamin. Siku zote nilikuwa nikiomba hiyo talaka ije, niondoke nende zangu kwetu nikapumzike. Chumvi jamaa, unaona, angalia akhlaki mbovu inabomoa nyumba na inakosesha mustakbali wa watoto. Chumvi. Na tena mwenzako ashakuomba msamaha, nimeghafilika siku zote na kuwekea, leo nimeghafilika na nimekwambia afwan, nisamehe, yalikuwa yeshe, afwan basi. Lakini maneno yale ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia tuwaambie watu maneno mazuri, hakusema tuwaambie waumini. Angalia lugha ya Qur'ani ilivyo mzuri, waqulu linnasi husna. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia tuwaambie watu maneno mazuri. Watu, yani katika watu wataingia wote, watu wote. Waqulu linnasi husna, hakusema waqulu lilmuslimina husna, waqulu lilmu'minina husna, la, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Na tukijua kusema maneno mazuri, majumba yetu yatakuwa ni mazuri siku zote. Lakini yasikitisha, ndimi zetu huona hata kule kutamka mazuri ni kama maonevu pengine. Kwa hivyo ni dharura sana, ni muhimu sana tukue na ihtimam ya kujenga janib al-akhlaq. Na hii mada haiwezi kuzungumzika kwa ufupi hivi, ni mada ambayo Nataka tumchukue Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuangalie maisha yake, namna gani alikuwa Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi anaishi ndani ya majumba yake na ahli zake na tabia yake aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mwanamume akajaribu kuishi alivyokuwa akiishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataambiwa wewe mume gani wewe? Wewe mume wewe ingia nyumbani waosha vyombo. Wewe ni charo. Wewe umti wa kamba. Wewe mfungwa sijui nini ile hakamu ya farasi ile. Nini? Wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiulizwa alikuwa akifanya nini ndani ya nyumbani kwake salawatullahi wasalamu alaihi, alikuwa kana fi khidmati ahli. Mtume ndani ya nyumba alikuwa akitumika ahli zake, wala hili halikumfanya asiwe mtume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alaihi. Mtume ndani ya nyumba alikuwa akitumikia ahli zake. Leo akionekana mwanamume yuaosha glasi jikoni au yuko pamoja na anamsaidia kukata kitunguu, Allahu akbar, Allahu akbar. Huko nje sijui atatembea kivipi. Ah, mume gani yule khalle dha rajal dha ma rajal dha, eh? Ataambiwa hivyo. Kwa nini? Eti mtu kumsaidia mwenzako, wakati maisha ni kusaidiana. Na yaleta mahaba, yeye wewe akata vitunguu, yeye akata tomato, yeye akanga samaki, wewe wapika wali mzuri. Very good life. Lakini tulipobadilisha tukafanya hawa waliokuja majumbani kwetu wamekuja kama ni watumwa wetu, sisi mabosi ni kukaa tu tuletewe tayari, na tukiletewa na ufidhuli juu yake. Yaani haufidhuli wa chumvi, kama yule mume alistahimilia siku moja ukosa chumvi, kwani utakufa kila siku moja pasi na chumvi? Chumvi kwanza ni mapresha mengi tu. Lakini siku moja angekuwa ni mtu mwenye busara akanyamazia tu, kungetokea balaa? Eh? Na wauliza nyinyi kina mama, kama yule mume alikuwa na subra akanyamaza, kanyamaza tu, kungetokea balaa? Eh? Hakungetokea balaa, na yeye angekufa. Angekufa? Angekufa kwamba siku moja akula chakula hakina chumvi, angekufa? So what? Lakini angalia zile aklia mbovu, aklia mbovu. Na haya makosa yatokamana na misingi ya malezi ndani ya majumba yetu. Maanake watoto wa kiume hawalelewi kwamba yule utakwenda kutangamana naye ni mwenzako, uishi na yeye kwa nidhamu na adabu. Sababu kina baba hawana time ya kulea watoto wa kiume. Hao ni ukweli yatakayasemwe, watu waelewe matatizo ambayo ndio msunga wa majumba yetu kuharibika. Na ikiwa majumba yatakuwa yana vurugu ndani yake, watu watakuwa na time gani ya kufikiria Firdaus al-A'la? Watakuwa wanashughulishwa na haya mambo madogo madogo, mambo ya chumvi na upuzi huu. Lakini watu wakiwa wana akhlaq ali, fikra zao hawafikirii mambo ya upuzi, watakuwa wafikiria wao wakiondoka katika dunia wataka kwenda wapi. Kwa hivyo husnul akhlaq yatakikana tuwe na tarkiz kwenye muamala wetu. Usiseme maneno kwa ajili ya kusema tu, fikiria kabla hujasema, fikiria sana. Jifundishe kuchagua maneno yako unaposema na mwenzako. Jaribu kutumia maneno mazuri, na unapozungumza lugha mzuri pia watu watakupenda. Wewe ukijifundisha kuzungumza lugha mzuri, hata mtu akikosea, afaka Allah, ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu akusamehe, jazakallahu khairan, akikufanyia jema unamuombea dua, hakutotokea matatizo. Nyumba ambayo lugha, nyumba ile lugha zake ni mzuri. Kwa hivyo tukitaka Firdaus al-A'la, Ni mambo matatu: al-ma'rifa wal-iman wal-akhlaq. Haya mambo matatu ndiyo msingi wa sisi kufika katika Firdaus al-A'la. Yale mithali mliopigiwa wanawake waliokuwa wazuri, akatajwa Bi Khadija radhiyallahu anha wa arda. Wakati wangu mliochukua, msiletee Kiswahili hapa. Waliochukua ni wao, sio nyinyi. Ni nyinyi waliochukua wakati. Sababu nyinyi mlichelewa kuja. Na wacha iwe khitamuhu misk. Khitamuhu misk. Wakati jameni Waislamu, tujifundisheni kuhifadhi wakati. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ibada zote kwa wakati. Swala ni kwa wakati, saumu ni kwa wakati, haji ni kwa wakati, zaka ni kwa wakati. Hiyo ni janibu ya kwanza. Janibu ya pili, Mungu ameapa kwa alfajiri, wadhuha, wanahari, wal asri, wal-laili. Nyakati zote Allah akaziapia. Na Allah akiapia kitu, ina maana kitu kile ni muhimu. Na alwaqt huwa alhaya, wakati ndio maisha. Kwa hivyo tujifundisheni sisi Waislamu kuhifadhi wakati. Na yule anayejifundisha kuhifadhi wakati lazima awe ni mtu anajifundisha kuplan mambo yake ya kila siku, haendi kiholela. Mara nyingi mimi hupata tabu na jamaa zetu wa kinyumbani, tukienda sokoni, mimi humwambia atengeneze checklist. Mara tukifika kule, na hiki ninakisahau, kwambia utakinunua wiki mwezi ujao. Sikwambia, nakwambia kutoka juzi, tengeneza listi yako, kwa sababu utakwenda upoteze wakati mwingi. Lakini ukiwa una listi yako unajua mimi naenda shelf ile na shelf ile na shelf ile, dakika 10 ni nyingi ushamaliza. Kwa hivyo we should train ourselves to plan our life. Umejua leo kuna program, basi ungeamka mapema, ukafanya chai mapema, ukamwekea ho bwana chumvi, bwana chumvi chai mapema, ana chumvi ukamtilia kwa wingi, ukapata usalama. Ukatoka ukaja zako kwenye muhadhara. Sawa? Kwa hivyo tujirakibisheni katika nyakati zetu. Yaani tukihifadhi wakati ndio tutaweza kwenda mbele. Haiwezi mwanadamu kwenda mbele kama hajui kuhifadhi wakati wake. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya hapa, atukusanye katika Firdausil A'la. Mwenyezi Mungu asilihishe majumba yetu, atengeze akhlaki zetu, akuze imani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie zile hatua zetu kutoka nyumbani mpaka kufika hapa na kurudi, aziweke katika mizani ya hasanati zetu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Allahumma taqabbal a'malana, Allahumma taqabbal a'malana, waslih lana dhurriyyatina, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka firdaus al-a'la, Allahumma inna nas'aluka firdaus al-a'la, Allahumma inna nas'aluka firdaus al-a'la. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.